Weekend ya kimataifa, karibu tuiangazie Simba Sports ambayo itakuwa ugenini dhidi ya FC Bravos ya kule nchini Angola, mchezo ambao wote hawa wanakutana wakiwa na alama 9. Simba akihitaji walau sare katika mchezo huo ili kuweka sawa mambo yake kwenye kuitafuta robo fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Yuko hapa Juma Ayo kutupitisha kwenye uchambuzi, lakini pia maoni yake kuhusiana na kikosi cha Simba, aidha wanaweza kupata chochote kwenye mchezo huo wa ugenini dhidi ya FC Bravos. Birthday boy.
Yes.
Happy birthday.
Nashukuru sana, nashukuru kwa wishes zenu na Mungu anasaidia, tuko wazima.
Miaka mingapi?
27.
Unajua unarudisha nyuma.
Nani amekwambia anarudisha nyuma?
Kila kukicha na miaka 27.
Okwi ana mingapi?
Okwi gani wewe na Okwi mnaendana?
Ah, no.
Kila siku.
Basi na wewe unaona nina mingapi?
Juma umegonga 30 na 30 plus.
Mimi na
Juma mwenyewe tasnia una miaka mingi. Ukihesabu miaka yako ya tasnia, miaka ya kusoma na ile ya kukua. Ah, Juma umedanganya sana.
Basi ni 30 na ngapi sema sasa?
2 hapo 3.
Ah, basi 33.
34 Mputa akasema.
Ah, ya 34.
Bana, hongera, lakini karibu tuizungumzie Simba ambayo sasa ipo ugenini dhidi ya Bravos FC. Ni mchezo namna gani ukiutazama, lakini pia kiuhalisia jambo linakwenda kuwa la namna gani?
Ya, unajua hii ni mechi ngumu, mechi ngumu sana kwa sababu timu zote mbili zinaweza kucheza kwenye mechi hii. Timu zote zina nafasi ya kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata na timu zote pia zinaweza zikakosa nafasi kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo hakuna mnyonge kwenye mechi hii, na kama unakumbuka mimi niliwatazama Bravo kwenye mechi yao, achana na mechi yao ya mwisho ambao walifungwa ugenini, mechi yao na Simba hapa ndio ilinipa picha kwamba mechi hii ya Jumapili sio mechi nyepesi kwa Simba. Bravo kwenye mechi za nyumbani unaona walishinda dhidi ya Sfaxien late wakiwa nyumbani na wanacheza open football ambayo hata hapa Dar es Salaam walicheza wakapata penalty. Nadhani kipa wa Simba alikuwa shujaa kwenye mechi ile, Simba wakafunga goli moja. Kama watakwenda kucheza kama walivyocheza mechi ile ya hapa na walivyocheza dhidi ya Sfaxien wakiwa nyumbani, kwa sababu na hii mechi wako nyumbani, naona ni mechi ambayo Simba wanaweza kapata shida sana. Kinachoweza kuwasaidia Simba kwenye mechi ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Simba uzoefu wao ni mkubwa ukilinganisha na Bravo. Lakini kitu kingine cha pili ambacho kinawasaidia Simba ni kwamba Simba wanahitaji alama moja kwenye mechi hii. Alama moja ni kwamba usipoteze mchezo upate sare ama washinde wapate alama zote tatu. Na ukiangalia mechi ya mwisho ambayo Simba wamecheza dhidi ya Sfaxien ugenini, nidhamu ya Simba ilikuwa kubwa sana. Inanipa matumaini kwamba Simba wanaweza wasishinde mchezo, lakini alama moja wanaweza kupata. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo game plan ya mwalimu inahitajika kucheza kama walivyocheza dhidi ya Sfaxien. Ukiangalia ile mechi, Simba walikuwa na create nafasi, walikuwa wanaingia kwenye lango la Sfaxien na walipata bao. Lakini ukienda kwa target ya kupata alama moja, kwa maana yake ucheze defensive football, wale Bravo ni wana wachezaji vijana ambao unaona nguvu yao ni kubwa muda wote, wanatafuta kupata bao, na hata Dar es Salaam walifika zaidi kwenye lango la Simba kulikoni namna ambavyo Simba walifika kwenye lango lao. Kwa hiyo ukicheza kwenye low block tayari unawapa nafasi ya wao kukushambulia zaidi, na naamini wanaweza kutengeneza na nafasi nyingi. Na Simba wana makosa kwenye eneo la ulinzi, hasa wakiwa wanapigwa pressure sana. Hata mechi iliyopita kuna wakati Che Malone alitaka kufanya kosa moja ambalo nadhani Spare Junior aliweza kurekebisha yale makosa aliyofanya na Simba kuweza concede. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mechi inavyokwenda kuwa, naona mechi itakuwa imebalance sana. Simba wana wachezaji, ukiwaweka kwenye mizania mchezaji mmoja mmoja wa Simba na Bravo, unaona kama Simba wanakuwa na kitu cha ziada. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanaweza kapishana timu zote Simba, alikadhalika Bravo, na mechi ikawa iko wazi, na hiyo ndio mechi ambayo nadhani Simba wakicheza kwa staili hiyo wanaweza kapata goli la ugenini, wanaweza kapata hiyo point moja ambayo wanaitaka. Lakini kama Simba watacheza kwa kuzuia ili wapate alama moja, wanaweza kujikuta wana concede, wanafungwa na wanakuja kwenye mechi ya mwisho wakiwa na pressure zaidi, kwa sababu itategemeana pia na matokeo ambayo Constantine watakuwa wamepata dhidi ya Sfaxien. Na kama Constantine atakuwa ameshashinda tayari atakuwa amejihakikishia nafasi ya kufuzu. Lakini hiyo mechi ya mwisho Simba watakuwa wanacheza kwa pressure, kwa sababu bado unatafuta ile ile alama moja ambayo ulikosa kwenye mechi iliyopita. Kwangu mimi Simba bado nawapa nafasi.
Naweza nikawapa 60 na Bravo nikawapa 40 kwenye kushinda mechi.
Kushinda mechi.
Simba yes, ama sare, Simba nikawapa asilimia 60 na Bravo nikawapa 40. Uzoefu unaweza ukawabeba Simba kwenye mechi ya Jumapili.
Kwa kocha Fadlu sasa, angalau apate sare, nini azingatie kwenye mchezo huu au vitu gani avifanye, kwa sababu akipata sare ni nzuri kwa kuja kumaliza mchezo wa nyumbani dhidi ya Constantine.
Nadhani mihimili ya Simba kwa mechi iliyopita niliona namna ambavyo Ateba alifanya kazi nzuri, Jean Charles Ahoua pamoja na mshambuliaji Elie Mpanzu ambaye anatokea zaidi pembeni. Hawa ni wachezaji ambao wako powerful kwenye kuhold mpira. Elie Mpanzu ukiangalia anavyocheza hajafunga tu, lakini ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kudrive timu aka accelerate na mpira kwenda eneo la juu, ana uwezo wa kuwalazimisha defenders wafanye kila anachokitaka. Sasa ukiwa na mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Elie Mpanzu, manake timu ina uwezo wa kucheza mara nyingi zaidi ikiwa na mpira mbele. Wanaweza kawa wanapoteza mpira upande mmoja, ambapo Kibu ukimwangalia kwenye mechi nyingi ambazo anacheza kuna uwepesi zaidi ya yeye kupoteza mipira, lakini sio kwa Mpanzu, sio kwa Ateba ambao wanacheza kwa nguvu sana na wanasaidia timu kukaba. Kwa hiyo cha kufanya mwalimu Fadlu ni kucheza the same style waliocheza dhidi ya Sfaxien, kwamba no, tuko ugenini lakini tuna uwezo wa kupata bao ugenini. Kwa hiyo atengeneze mfumo ambao ni friendly kuwafanya kina Ateba waweze kupata mipira, kumfanya Elie Mpanzu aweze kupata mipira mingi zaidi, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanategemewa zaidi kufanya eneo la katikati ya Simba na eneo la ulinzi waweze kupumua ama kupumua kwa nyakati tofauti tofauti. Unajua football ni mchezo wa namba. Mkiwa mnashambulia kwa idadi alafu mkipoteza mpira mkabi kwa idadi, tayari kwenye phase tatu ya uwanja kuna phase mtakuwa mnaiumiza. Phase 1 ambayo ni eneo la kulinda, kujilinda, na phase 2 ambayo ni eneo la kutengeneza mipira ambayo ni midfield, na phase 3 ambayo ni attacking phase, sio? Sasa kwenye eneo la mwisho ndio eneo muhimu sana. Kama una wachezaji ambao wana uwezo wa kukaa na mipira tayari mnatengeneza phase ya katikati na eneo la ulinzi, kuwa na muda wa kupumzika na kuangalia setup ya timu inavyotakiwa kucheza. Mtu pekee ambaye anaweza kuifanya hiyo phase ya mwisho icheze vizuri na phase zote zicheze vizuri ni kuwa na Mpanzu, kuwa na Ateba, kuwa na Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis, ambao wote hawa wanne ambao nawataja wana uwezo wa kukimbia na mpira, wana uwezo wa kukaba na wana uwezo pia wa kuhold, kukaa na mpira muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kama wataamka vizuri, kwa sababu unajua kwenye football siku nyingine unakuwa hauna siku nzuri kazini. Kama wataamka vizuri, wakawa na mchezo mzuri, wakawa na nidhamu nzuri, kwa sababu pia mechi za kimataifa ugenini wachezaji wanahitaji kuwa na self discipline, kuepuka kadi, kuepuka makosa kusababisha free kicks kwa nje ya mchezo na kusababisha penalties. Simba wanaweza kuwa na mchezo mzuri, lakini kama mwalimu akifanya mabadiliko kwenye timu yake, aidha mabadiliko ya kimfumo ya kufeel kwamba no, hatuna Mukwala, tujasafiri naye, hayupo nani mwingine, Chamuo hajasafiri pia kwenye timu. Kwa sisi tunataka tujilinde zaidi tuweze kupata hii alama moja, watawafanya Bravo sasa waweze kufeel comfortable kuchezea zaidi mpira. Na wakichezea mpira, ukiwaangalia mara nyingi ni wachezaji wadogo wadogo ambao unaweza ukamgusa akawa analazimisha tukio aweze kufunga kwa free kicks, aweze kufunga kwa penalty kick. Na ukiangalia backline ya Simba kuna wachezaji ambao wanatumia nguvu zaidi. Che Malone anatumia nguvu, Spare Junior anatumia nguvu zaidi, Kapombe wakati mwingine namna ambavyo wanakaba. Kwa hiyo wasiwaruhusu Bravo waweze kupata muda mwingi wa kucheza na mpira, kuchezea mpira kwenye eneo la mwisho kwa maana ya final third ya Simba. Naamini hata kama Bravo watapata bao kwenye mechi ya Jumapili, naona Simba pia wana uwezo wa kupata bao kwenye mechi. So ita depends na nafasi walizozi create na wakazibadilisha kuziconvert kwa magoli. Lakini mimi ukiniuliza naona sio tu hata sare, kwa maana kuondoka na alama moja. Simba wakijipanga vizuri kwa uzoefu walionao kwenye mashindano ya kimataifa ukilinganisha na Bravo, bado Simba wanaweza kupata hata ushindi kwa Bravo. Na it's better wapate ushindi kwa Bravo ama wapate hii alama mapema, ili mechi ya mwisho Simba waje watafute kuongoza kundi. Watakuwa hawana pressure zaidi, watasema no, tukishindwa kuongoza kundi tutakuwa nafasi ya pili, lakini tutakuwa tumefuzu. Wakishindwa kupata hii alama, mechi ya mwisho itakuwa ngumu, kwa sababu ugumu wake utakuwa na pressure ndani yake. No one knows Waarabu kule wanaweza katoka vipi. Kitokea Constantine akapoteza mchezo dhidi ya Sfaxien, kwa sababu Sfaxien nao wanahitaji wamalize hata mechi wakiwa at least wamepata chochote kitu.
Mechi ya Dar es Salaam itakuwa ngumu, na tuliona Constantine hata mechi zao za awali ambazo walianza ugenini ni timu ambayo ina press na push, wanaweza kupata chochote kitu kwenye mji wako. Kwa hiyo Simba hii ndio mechi ambayo itawatengenezea mazingira ya moja kwa moja wafuzu, ili mechi ya mwisho waje wacheze wakiwa hawana pressure mbele ya mashabiki wao.
Sawa Juma, tukiacha.